Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi.
My dear, leo ninaumwa kiafya, siko vizuri sana. Ukiniangalia nimevimba homa, sijui ndo wanaita za usiku, lakini sipati usingizi mpaka nihakikishe nimempata huyu mganga aliyefanya hichi kitendo. Aniloge sawa, aniue sawa, lakini kama nikiwa kama mwanamke ambaye nimewahi kuingia leba, kwa kweli hiki kitendo kinaniuma sana. Yule dada amekuwa kama taira kabisa, haongei. Tulivyompeleka hospitali, tumeshamtoa hospitali, yuko nyumbani, lakini bado haongei, amekuwa kama zezeta zezeta tu, hatuelewi ni nini. Madaktari wanasema kwamba atarudi kuwa nomo, lakini chanzo ni huyu mganga na baba yake mzazi. Leo niko huku nilipo, nimepaki gari huku mnavyoona, niko mauchochoroni. Kuna watu wameenda huko watafute kwanza balozi na wajumbe pamoja na majirani, wajumbe ambao ni wa huu mtaa. Kwa hiyo tukishawapata ndo tunaenda moja kwa moja kwa mganga. Mungu uliye mbinguni, naomba tu unizuie kwa sababu natamani nikimwona ule mganga nimle vichwa kama vitano hivi afu ndo nipeleke polisi. Japo nitakuwa nimejichukulia sheria mkononi, lakini sheria itabidi nisamee. Dada amezaa mtoto, amezalishwa mtoto wa miezi 7.5. Ana saratani ya mkono, kidonda kimejaa mkono. Mzee huyu haogopi, amemlisha nywele. Dada amejifungua kwa uchungu mara mbili, uchungu wa kidonda, uchungu wa mtoto ambaye hajafika. Mzee alivyo hana huruma, akamlaza yule mtoto pembeni, akiwa nadhani kale katoto katakufa muda wote, watakafukia tu nyuma ya nyumba. Mungu si Athumani. Mtoto anaendelea vizuri, yuko Bugando kwenye incubator. Tuna deal na mganga. Let's go.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Anamfahamu mwenyekiti, anamfahamu kuna watu wa afya hapa, si ndio? Nawafahamu mimi. Mimi tu ndo unifahamu eh? Na huyu. Na hebu na wewe njoo. Tuone kama na wewe anakufahamu. Na huyu?
Huyu naweza kumtambua.
Eh. Ah, huyu unamfahamu eh? Toa kofia wewe wakuone vizuri. Kwa hiyo Rashidi unaenda Wapi? Mbona mwoga mwoga?
Sasa nakimbia kimbia nini?
Haya, Rashid unamfahamu huyu eh?
Naweza kumtambua tambua.
Ah, okay. Na mama? Haumjui, lakini wewe unamfahamu mama? Na mama nakufahamu? Anakufahamu eh? Na baba nakufahamu. Ah. Rashidi, hebu tuambie unamfahamuje?
Huyu bwana namfahamu kama hivi kumuona alikuwa na kinyozi.
Alikuwa ni kinyozi.
Ni kinyozi.
Ah. Alisha kunyoa?
Hapana, mfahamu kwamba ni kinyozi.
Hebu sogea, sogea. Wewe tuambie unamfahamuje Rashidi?
Namfahamu kama alikuwa anamtibu.
Ah, Rashidi ya sifa. Kumbe alikuwa anamtibu mke wake afu hujaki kuona mgonjwa eh? Yaani unatibiwa mke, afu wewe mgonjwa uje kumuona huji. Rashidi, hebu tuambie huyo mke unamfahamu wewe?
Mimi mke simjui.
Au mfahamu? Au mfahamu vizuri? Oh. Na mbona anakukataa? Sogea hapa, sogea. Mbona anakataa kufahamu? Hebu mueleze, mkumbushe, mkumbushe, mkumbushe.
Mke wangu sana kidonda kwenye bega.
Yule kwenye bega.
Alikuwa analala kwenye chumba.
Yule kwenye chumba. Una uhakika? Huyo mke wako aliletwa na nani hapa?
Ni baba yake mdogo.
Lazima babake mdogo. Ninaweza kumwona babake mdogo?
Huna haja uangalie. Yaani adhifu tumeshafika na Rashidi tumemuona. Lakini Rashidi wewe si ndio kazi yako?
Mimi kazi yangu ya kuuza madawa. Ndio najua kwamba madawa yenyewe nakuuzia. Ukija unaumwa tumbo, kichwa, nakuuzia. Ndio taratibu zangu, mimi nauzaga tu madawa.
Ah. Unauzaga tu madawa.
Sina udaktari kwamba hivi napiga sio manyanga, sio nafanyaje. Mimi kazi yangu ya kuuza madawa miaka nyingi sana.
Kwa hiyo mke wako anaitwa nani? Kwa hiyo Rashidi, unataka kutuambia kabisa wewe maishani mwako hujawahi kukutana na mtu mwenye kidonda kwenye bega?
Hao ni wengi na tibu wenye majipu. Sio mmoja.
Yule mwenye kidonda hapa anaitwa Esther, uliwahi kukutana naye au hujawahi kukutana naye?
Huyo mwenye kidonda. Nishakutana nao wengi na ndio sasa siwezi nikamtambua vizuri.
Huyo anaitwa Esther, alikuja na kidonda hapa, lakini pia alikuja ni mjamzito. Rashidi unamsahau?
Sina kumbukumbu zaidi.
Lakini pia mume wake anakwambia alikuwa analala humu na nguo zake aliacha pia humu kwako nyingine.
Nguo humu. Kuna kidhibitisho kwamba vile inaweza kuwa kuna nguo.
Sasa hatujui, yawezekana pia mgonjwa akishaondoka unachoma au zipo pia. Labda zipo, anaweza kaangalia labda kaona hata kanguo kamoja hivi.
Sasa naweza kusema kwamba hivi labda nataka umashahidi kamili aliyomleta. Sasa akamleta babake mdogo. Labda naomba umashahidi kamili kwamba hivi alimleta babake mdogo na ndio nataka ni yule akija, labda naweza kunithibitishia.
Sasa nikwambie kitu. Babake mdogo yuko tu hapo. Tukitoka hapa tuende kukutana naye. Lakini tulichokuwa tunataka sasa tumsute huyu kwamba amekusingizia. Si unaelewa eh? Kwa hiyo kwa sababu tuko na serikali hapa pia. Sio kwamba sio serikali hii, serikali nyingine tena tofauti na hiyo.
Ndio, hata mimi najua. Hii ni tofauti na
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, tunakuomba kwa sababu wewe unaonyesha ni mtu mstaarabu, si wa Kigoma.
ndio. Sijui.
Yani turuhusu sasa kabla hatujakwenda kwa baba mke mdogo kule, uturuhusu huyu angalie. Angalau kapata hata kipisi tu ka nguo moja. Alafu tutoke tuende kwa baba mdogo, ukamsute babake mdogo kule. Uturuhusu tu.
Animruhusu aingiemo yeye ndani au kwamba vipi?
Na hata akiingia wewe na huyu, aingie tu. Angalie, anaweza kapata hata kanguo kwa sababu yule binti kule na yeye anasema nguo zangu zote nimeacha kwa Rashidi.
Ah! Wewe inakuwa ni jambo geni.
Turuhusu.
Aingie yeye na huyu.
Hata wewe na yeye. Enda, unaweza ukapata hapo hata tu kanguo, hata ka blouse. Mama Rashidi, unaonekana una usingizi mama. Pole mama, kaa hapa. Kaa, kaa. Njoo, njoo. Mwenyekiti sogea. Sogea mwenyekiti. Kaa hapa mama, usije ukadondoka eti. Kaa kidogo.
Mwenyekiti, ongea na hiyo simu.
Eh? Okay, sawa. Sawa mama Rashidi.
Hello?
Njoo, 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 njoo.
Mimi nakuja huko. Kwani mimi nakimbia? Sikimbii.
Tafuta chochote utakachokiona.
Yeah.
Endelea.
Endelea, labda kuna nguo zingine, labda hata huko.
Endelea. Njoo, njoo. Unakanyaga wewe.
Kichwa huyu.
Ndo alikuwa analala hapa.
Ndo alikuwa analala hapa chini. Huku inaonekana nguo zozote hamna huku zimetolewa. Okay. Kwa hiyo alikuwa analazwa kule nyuma alipokuwa anasafishiwa ndo. Twende. Hebu angalia angalia vizuri, amekuruhusu ingie na kule pia.
Ingia na huko.
Hebu ingia huko tujaribu. Lakini nguo zenyewe zimeshakuwa na madamu, si zimeshatupwa.
Zitakuwa na madamu kama mtu akapigwa. Labda mtu alikuwa kwamba akapigwa, na ndio ikajulikana kwamba hivi.
Oh, hii ndo ilikuja kujaje?
Walimletea wakasema kwamba eti
Kwa hapa ndipo walipokuwa wanasafishia.
alikuwa anapita kule,
Anasafishwa. Kwa hiyo ile siku ambayo ulifika ukakuta anasafishwa, anajaribu kumwekea dawa kwenye kidonda, alikuwa amekaa wapi?
nani, mgonjwa alikuwa amekaa hapa, alafu anayemhudumia amekaa hapa, na alikuwa ameangalia hivi,
Oh, lo. Na ile siku ambayo alikuwa ameshajifungua ulimkuta wapi?
Nilimkuta kwenye hicho chumba.
Kwenye hicho chumba ambacho tumeingia, akiwa amelazwa
Alikuwa amelala, alikuwa anaangalia kichwa hivi.
huku chini na mtoto.
Mtoto alikuwa amelala pale pale.
Rashidi, hilo unalitambua?
Mimi hili jambo hili labda linakuwa kwanza ni geni, labda awalete labda waliomleta. Mimi nataka mashahidi kwa kutoka kwa
Nimekwambia wako kule, tutawapata. Yaani hilo lisikupe wasiwasi.
haina shida.
Wote wapo. Sawa eh? Ikiwepo pamoja na nani? Na mgonjwa yupo na mtoto sema yupo.
Sijui kuelewa.
Basi tuende tu Rashidi kule tukakutane nao. Watakutambua wewe, watamtambua mama ambaye ni mke wako. Kwa wote tunaenda pamoja.
Ndio.
Wabeja. Tupite cha hivi au tupite cha hivi?
Sina.
Tupite cha hivi.
Nirudi hata nikavae hata kakanda mbili kingine.
Twende. Twende tu kavae.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Haya matatizo yanaweza yakatokea na kwa jirani mwingine. Roho yako inaanza kukusuta, yule dada kweli alifanyiwa ukatili kama huu, kwa nini tusiseme? Unaona, ukisema, ukiwaweka wazi hao waandishi wa habari inakuwa ni vizuri pia, na sisi mnatusaidia. Angalia hapo, mimi ni jirani tu, lakini sijui lolote, na hususan kabisa wanawake ndio mnajua, unaona, na huwezi ukakamatwa kwamba huyu dada nani akupeleke polisi utoe ushahidi, huwezi, haupo.
Sikuiti polisi, sikupeleki popote. Na ukitaka wala usiseme jina lako. Sikupeleki mimi popote.
Haupo.
Ni ile tu ushirikiano kwamba hili jambo kweli tulilio.
Kwa hiyo
Mnamfahamu huyu kijana?
Tunamfahamu
Hebu niambieni mnamfahamuje?
huyu kijana. Mimi kwa kumfahamu, mimi waga nakanga vitumbua hapo barabarani hapo. Na siku moja alipita, alipopita alisema hivi, nina mgonjwa hapa, nina mgonjwa eh. Kweli mgonjwa kweli tukamuona, alikuwa na kidonda kweli hapa. Akauliza huyu baba anaweza kutibu? Nikasema mimi sijui. Kama anaweza kuitibu hiyo hicho kidonda sijui kwa kweli. Basi akawa anapita huyu baba anaenda anapita anaenda. Siku moja mimi natoka kwenye mishemishe yangu hivi, tukakutana naye akasema mke wangu amefanyaje? Amejifungua. Sasa tuende tukachukue tumpeleke wapi? Tumpeleke hospitali. Sasa
Alikwambia amejifungulia wapi?
alijifungulia hapa. Sasa hatujui sasa kama nani aliyemzalisha hatujui. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyu, lakini ninashukuru kwa sababu huyu alikuongelea kweli mama wa vitumbua, uliwahi kumsaidia. Ndio hilo nimesema, mnamfahamu na mlimsaidia. Na wewe anasema uliwahi kumsaidia, alishinda njaa, ukampa vitumbua viwili.
Hivyo hivyo kabisa.
Kwa hiyo mimi tu nakushukuru kwanza sana. Lakini kitendo huyu dada wakati anakuja hapa kusafishwa kidonda, nyie mlikuwa mmewahi kukiona hicho kidonda?
Mimi kuna siku moja alipita, walikuwa naenda hospitali ndio akanifunulia, nikafanyaje? Nikakiona.
Ulionaje?
Kilikuwa kidonda kwa kweli cha kutisha.
Na yule mtoto baada ya kuzaliwa, nyewe mlimuona? Wakati huyu anakuja kumchukua siku hiyo, wewe kulikuwa haupo?
Mimi sikuwepo, nilikuta tu wameshaondoka.
Kwa kweli dada, Mungu akubariki kwa kile tu ulichoweza kujitolea kumsaidia huyu kaka, lakini pia kwa kuonyesha upendo wa kuungana na sisi kupaza sauti ili wengine na wengine wasifanyiwe kama haya. Sawa dada? Wewe unaitwa nani?
Jina langu naitwa Agnes.
Asante Agnes. Toto. Dada, hebu tuambie majina yako na wewe unamfahamuje huyu kaka?
Mimi kwa kweli namfahamu, alikuwa anakuja tu kuangalia mke wake hapo, anapita hapo anatusalimia, tunamuuliza vipi hali ya mke wako, anasema bado au afadhali. Ndio hivyo. Baadaye alipita siku ya kwanza mwanamke kwamba amezidiwa, kampeleka wapi hospitali kwamba anaumwa tumbo. Baadaye nikamuuliza vipi hali yake, wamemlaza. Tukakaa sasa, tukapotezana hapo. Baadaye tena akarudi yule mwanamke. Alirudi kama leo.
Alirudishwa na nani?
Sijui.
Na wakati wanamrudisha nyie mlikuwa mnaona, mlikuwa tu mnajua kwamba tayari amesharudishwa?
Sisi tulikuwa tunajua tu kwamba yupo. Hatuoni mtu aliyemleta, hatujui mtu aliyofika. Kwa sababu huwezi ukakaa unachungulia kwa jirani.
Na katika nyie majirani ambao mnaishi hapa, mlishawahi kujua kama huyu Saidi Rashidi ni mganga au ni vipi?
Ni mganga, kwa sababu unaona mtu anatibu, huwezi ukasema kwamba sio mganga wakati hujatibiwa akashindwa kukuponyesha.
Na mnaona wateja wanaingia, wanatoka.
Tunawaona na sisi tunaona hao, kwa sababu unajua mtu kujua kwamba ni mganga au sio mganga, amekutibu hujapona. Sasa mtu kama hajakutibu na hujapone hapo, huwezi ukajua kwamba ni mganga au sio mganga. Wanaojua siri ya hapo, wanaotibiwa hapo. Ndio wanajua kwamba ni mganga anaponyesha au haponyeshi.
Au haponyeshi.
Siwezi nikahukumu hapo.
Lakini kwa nyie hakuna mtu ambaye alishawahi kutibiwa kwake? Kwa nyie tulioko hapa, kuna mtu aliwahi kutibiwa kwa Rashidi?
Hatujui, kwa labda wenzangu. Mimi kwa kweli siwezi nikajua.
Ninakushukuru sana. Dada njoo, na nimefurahia t-shirt yako uliyovaa. Wewe dada ni mjumbe? Sogea. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu.
Kidumu chama tawala.
Tawala.
Unaupenda uongozi wa Magufuli? Unapenda kukosoa mambo ambayo sio mazuri?
Ndio.
Na uliwahi kusikia fununu kuhusiana na huyu mgonjwa aliyeletwa hapa?
Kwa kweli sisi tulikuwa tunamuona huyo dada. Kuna siku moja huyo kaka aishawahi kuja, akatukuta tumesimama pale. Akatuambia nina mgonjwa hapa. Tukamuuliza mgonjwa anaumwa nini? Akasema amevimba kidonda hapa. Tukamuuliza, Akatuuliza tena kuna jamani, mimi nauliza kuna mganga mwingine sehemu gani? Labda nifanyeje?
Nimpeleke.
Nimpeleke. Kamuelekeza huyu mama, akamuelekeza nenda pale kwa Kabula. Huyu kaka kweli alienda kwa nani? Kwa Kabula. Baadaye alivyorudi akaja hapa. Wakazozana kweli na huyu baba wa hapa. Walivyozozana, waanza kuzozana, akawa amemchukua nani? Yule mgonjwa wake. Alivyomchukua akapita, akatukuta tumesimama pale. Akasema mimi nimempeleka pale kwa Kabula. Kabula amesema hawezi, nimpeleke wapi? Hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali akapita akatukuta tumesimama hapo. Tukamuuliza dada tuoneshe. Huyo akamwambia waoneshe, akatuonesha kweli ni kidonda kikubwa sana kisichoelezeka.
Hapo alikuwa bado hajazaa.
Alikuwa bado ana mimba. Tukamuuliza mimba ina umri gani? Akasema miezi 7. Basi ndo akawa amemchukua wakawa wameenda naye. Kwa baadaye tena zikapita kama siku 2 3, tukamuona dada yuko hapo. Akapita sijui nani akatuambia jamani yule dada karudishwa tena. Tukaja. Tulikuwa nimekaa hapo tukaja tukasema tena tukamwangalia kama ni kweli, kwa sababu siku anatoka ilikuwa ni mzozo mkali. Tukaja tukamkuta kweli dada yumo kakaa mle ndani, tukaanza kuulizana yule dada tena karudi. Basi huyu hatukufanyaje? Hatukumuona. Tulikuta watoto wa dada wengine wapo na mkaka. Alikuwepo mdada na mkaka. Basi zikapita kama siku 3, siku 4, siku 5, huyu kaka ndio akawa ameonekana. Alivyoonekana tukamuuliza, nimekuja, akasema nimekuja kumuona kwa sababu mimi ndugu zake walifanyaje? Walilazimisha nimfanyeje? Nimchukue nifanyeje? Wakamrudishe kwa mganga. Wakawa wamemchukua wale ndugu zake wafanyaje? Wakamrudisha. Walipomrudisha basi huyu kaka akasema sina uamuzi tena kwa sababu wamenitukana. Ndio akawa anakuja kumsalimia kwa baadaye ukasikia ile dada kajifungua. Tukauliza kajifungua mimba ilikuwa imefika?
Kajifungulia wapi?
Ehe, mimba imefika, akasema ilikuwa bado, ilikuwa sijui miezi 8. Basi kajifungua mtoto hajafika. Ila asubuhi ndio huyu kaka akaja akasema nenda kumchukua nimpeleke wapi? Hospitali. Ndio akapita naye. Hakupita naye yeye. Alianza kaka mmoja ndio akapita naye kwenye bodaboda. Akampeleka Igoma. Kwa baadaye ndio akasema huyu amesema ameambiwa arudie na nini na mtoto. Ndio akarudia mtoto akampeleka Igoma. Kwa kweli kwa siku hiyo hatujaona tena, ndio tumemwona leo huyu kaka hapa.
Namfahamu kama ni jirani.
Kwa kweli jirani mimi huwa hapa huwa sipo, sikai muda mrefu. Kwa tatizo mnalozungumzia hili, kuna siku tu mimi usiku nikasikia wanazozana kwenye simu kwamba mgonjwa wenu mimi nimemtibisha, alafu nimemchukua nimempeleka hospitali. Basi mimi nataka nini? Pesa yangu, hela zangu.
Hela zangu
Mkiwa mnakuja kuchukua nguo zenu za mgonjwa wenu na hela yangu mje nayo.
mje nayo.
Ndio nilikuwa nimesikia ilikuwa usiku.
Yaani mnapokuja kuchukua nguo zake hapa na hela yangu mje nayo.
Hela yangu mje nayo. Sasa kusikia tena maneno mengine.
Inalikuwa usiku.
Ilikuwa usiku.
Sasa sisi tumefika kwa Rashidi, tumemuuliza kama anamfahamu kaka, akasema anamfahamu ni kinyozi. Tukamuuliza haya, na yule dada uliokuwa unamtibu ambaye ni mke wake, akasema simfahamu. Huyo mke sijawahi kumuona kabisa. Nikamuuliza una uhakika? Akasema nina uhakika. Kaka, ingia ndani, jaribu kutafuta nguo za mke wako, tafuta tafuta, na wewe hakuna, kwa sababu zile nguo zilikuwa zimejaa damu.
Hakuna.
Alichokuwa nakifanya Rashidi, kile kidonda mnajua kilikuwa kikubwa sana. Kwa hiyo alikuwa akishakisokomeza dawa na vidole, nyama zinaanguka. Zile nyama zikianguka, anachukua mkasi anafanya nini? Anazikata.
Anazikata
Akizikata damu inakuwa ni nyingi mle ndani. Kwa hiyo zile nguo zake ndo zinakuwa za kufutia ile damu.
ile damu.
Kwa hiyo zile damu na usasa, unajua vinanuka.
Lazima vino.
Atakaa navyo ndani. Yaani nasikia nywele zangu zinataka kusimama zote huku kichwani zihame.
Lazima atupe.
Ataweza kukaa nazo ndani?
Hawezi.
Haya, akaleta agiza dawa. Wangapi mnajua mayai visa? Si mnayajua mayai visa?
Tunayajua, fahamu.
Likipasuka pale utakaa?
Hawezi ukae, lazima ukimbie.
Kaagiza mayai visa, kaagiza nywele, kamtengenezea dawa, kanywa dawa ndo kazaa. Rashidi ni mkunga? Alishawahi kuzalisha hapa?
Sio mkunga. Hapana.
Alo, nitamnywa supu. Jamani, asanteni.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.